Jambo mtazamaji na msikilizaji mpendwa, ninafika mbele yako nikiweza kuongea na wewe kwa saa hizi za jioni, na nina neno fupi ambalo napenda nikueleze juu yake katika mchana wa leo na saa za jioni. Ninaongea na watu ambao wamepitia deception ndani ya maisha, na wale ambao wamepitia deception ndani ya maisha ambao naongea nao si watu wote ambao naweza kuongea nao, bali naongea kwa upekee na kina dada ambao wako kwenye maparseli, kina dada ambao wako wamekaa mjini, wamekaa nyumbani na wameweza pitia maisha ya kuweza kukata tumaini, wamekata tumaini ndani ya maisha yao. Na sasa nafika kuongea na wewe nikisema, dada mpendwa, usikate tumaini, japokuwa ni mangapi unaipitia katika maisha, usikate tumaini. Kwa nini naongea nao kusema usikate tumaini? Ni kwa sababu wadada wengi anapokuwa ameweza kupata bahati mbaya kuchukua mimba akiwa nyumbani, na sasa anajikuta kwamba amezaa, na wakati anajikuta amezaa, anaona maisha yake tena hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kumpenda, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kumkaribia, hakuna kijana yoyote ambaye anaweza kufika na kusema nakupenda, mvulana yote anaweza kufika kusema nakupenda. Na sasa anakata tamaa ndani ya maisha yake, anapoteza mwelekeo, anakata tumaini. Na ndio kwa maana unakuta wadada wengi hata kusema anaweza kuvaa vizuri, anashindwa kuvaa vizuri, hata kusema anaweza kunawa, anashindwa na kunawa, hata kusema anaweza kuoga kusudi ajitengeneze tena arudie vizuri, anashindwa. Ni kwa sababu amepoteza tumaini. Na sasa napenda nikuambie hivi, ambaye umepoteza tumaini, nisikie mpendwa, wewe mwenyewe umezaa kwa kiwanja pale, mtoto wa kwanza au watoto wawili au watatu, na kuambia kwamba usikate tamaa, kwa sababu muda yako iko. Kuna mara katika safari mtu anaweza akachukua akaanguka, lakini kama mtu anachukua anaanguka, sio kusema ni mwisho wa safari. Wewe simama na jipanguze, tosha mchafu, naendelea na safari, sababu kule kwenyewe unaelekea ndiko kuna hatima yako, hatima yako kule kwenyewe unaelekea. Simama, anja mwendo, endelea na safari, kwa sababu Mungu anakutazama, Mungu anakujua. Yale ambayo kupata kuzaa ni kama kikwazo na